Mlango umefunguliwa. Kimbia mwanangu.
Laana imeamka.
Mvua ilizidi kunyesha kwa nguvu, huku radi zikipasua anga la msitu wa Kihinga. Baraka alisimama mbele ya ngazi za mawe zilizokuwa zikielekea kwenye giza lisiloonekana mwisho wake. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka, huku mkufu wa mama yake ukiendelea kutoa mwanga wa dhahabu. Sauti ile nzito kutoka shimoni ikarudia tena. Mlango umefunguliwa.
Mlango umefunguliwa. Umechelewa Baraka. Sasa hakuna wa kuizuia.
Mzee mwenye macho mekundu akaanza kucheka kwa sauti ya kutisha. Umechelewa Baraka, sasa hakuna wa kuizuia. Lakini ghafla roho ya Mama Neema ilisimama mbele ya mwanaye. Kwa mara ya kwanza uso wake ulionekana wenye amani. Mwanangu, alisema kwa sauti ya upole, usiogope.
Mwanangu, usiogope.
Nifanye nini mama?
Shuka chini, ukifunge kabla haijaamka kabisa.
Giza hili lilianza zamani kabla hata hujazaliwa. Baraka akameza mate kwa shida. Nifanye nini mama? Mama yake akanyoosha mkono kuelekea shimoni. Shuka chini, ukifunge kabla haijaamka kabisa. Baraka akaanza kushuka ngazi zile za mawe pole pole. Kila hatua aliyopiga, sauti za vilio na minong'ono ziliongezeka.
Baraka. Mungu wangu.
Ukuta wa shimo ulikuwa umejaa alama za damu zilizochorwa kwa lugha ya ajabu. Mwisho wa ngazi, alifika kwenye pango kubwa la chini ya ardhi. Katikati yake kulikuwa na sanduku kubwa jeusi lililofungwa kwa minyororo mizito. Na mbele ya sanduku hilo alisimama mtoto mdogo mwenye macho meupe kabisa. Mtoto huyo alikuwa akilia. Baraka akasogea nyuma kwa hofu. Wewe ni nani? Mtoto waliinua kichwa taratibu. Mimi ndiye mwanzo wa laana.
Wewe ni nani?
Mimi ndiye mwanzo wa laana.
Ghafla macho yake yakageuka mekundu. Pango lote likaanza kutikisika. Minyororo ya sanduku ikaanza kuvunjika mmoja baada ya mwingine.
Laana.
Sauti za mapepo zilianza kusikika kila upande. Baraka akakumbuka maneno ya mama yake. Upendo wa kweli hushinda giza. Akaushika mkufu wake kwa nguvu huku machozi yakimtoka. Mama, kama kweli bado uko pamoja nami, nisaidie.
Mama, kama kweli bado uko pamoja nami, nisaidie.
Laana hii ilikuwa kwa chuki.
Mkufu ukaangaza mwanga mkali sana mpaka pango lote likajaa nuru ya dhahabu. Ndani ya mwanga ule, roho ya Mama Neema ikaonekana. Hakukuwa tena na sura ya kutisha. Alikuwa akitabasamu. Mwanangu, alisema kwa sauti ya upole, laana hii ilikuwa kwa chuki, lakini itaisha kwa msamaha. Baraka akaanguka magotini huku akilia, nisamehe mama. Mama yake akamgusa kichwani, nimekusamehe siku nyingi. Ghafla mwanga ule ukaingia ndani ya sanduku lile jeusi. Kilio kikubwa cha kutisha kikatikisa pango lote. Kiumbe kilichokuwa kinaamka kikaanza kuungua ndani ya mwanga ule. Mzee wa joho jeusi aliyekuwa juu ya kibanda akapiga kelele kali za maumivu huku mwili wake ukigeuka kuwa mavumbi. Minyororo ikajifunga tena yenyewe. Sanduku likafungwa. Kimya kikatawala. Asubuhi ilipofika, mvua ilisimama. Baraka alijikuta amelala karibu na kaburi la mama yake.
Jua la asubuhi lilikuwa liking'aa juu ya kijiji cha Kihinga. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, moyo wake ulikuwa mwepesi. Pembeni yake kulikuwa na mkufu ule ule wa mama yake, lakini safari hii haukuwa uking'aa tena. Baraka akatabasamu kwa huzuni huku machozi yakimtoka. "Asante mama." Upepo mwanana ukavuma taratibu, na kwa mbali sauti ya mama yake ikasikika kwa upole. "Nitakuwa nawe siku zote mwanangu." Baraka akainuka pole pole na kutembea kuelekea kijijini huku mwanga wa jua ukifunika njia yake. Na tangu siku hiyo hakuna mtu mwingine aliyewahi kusikia vilio kutoka msitu wa Kihinga. Lakini wazee wa kijiji bado husimulia hadithi hiyo kwa sauti ya chini wakisema, usimdharau mama yako, kwa sababu dua yake ni baraka na machozi yake yanaweza kubeba giza lisiloelezeka.